Amen. Kuna nyakati ambazo huwa tunajikuta tunaingia kwenye aina fulani ya changamoto ama tunaingia kwenye aina fulani ya shida kwenye maisha. Kuna hali fulani ya maisha inabadilika, na mara kadhaa tumekuwa tunashindwa kuelewa chanzo chake ni nini, yaani mlango gani ambao umefunguliwa na ukaleta hizi changamoto ambazo sasa hivi labda unakutana nazo kwenye maisha. Sasa wakati tunaendelea kulitafakari hili jambo, Roho Mtakatifu kuna vitu ameachilia, na ni wakati sasa wa kuelewa haya mambo, ili mwisho wa siku mambo yanapokupata basi ujue asili yake ni nini na namna gani unaweza ukapambana ama ukachukua hatua ambayo itakusaidia uweze kushinda mazingira kama haya. Ni vitu ambavyo vinawakuta watu wengi, na naweza nikasema ni asilimia zaidi ya 90. Watu wengi sana wanakutana na hii changamoto, lakini wanashindwa kuelewa mlango gani ambao waliufungua na ukawapelekea wao kukutana na hizo changamoto. Ni mlango gani ambao waliufungua na ukapelekea wao kuingia katika hizo shida. Leo hii mwisho wa siku tunaweza tukaanza tu kushangaa, kwa nini haya mambo yanatokea labda kwenye ndoa zetu? Kwa nini haya mambo yanatokea labda kazini kwetu? Kwa nini haya mambo yanatokea kwenye biashara? Hivi ni vitu ambavyo mbona kama vinanipata ghafla. Unaanza kujiuliza, au labda nimelogwa, au labda kuna maadui wengi sana, ama labda kuna nini. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tumekuwa tukitengeneza mindset zetu, fahamu zetu, tumekuwa tukizipeleka sehemu ambayo sio sahihi. Tumekuwa tukiwaza vitu tofauti kabisa, na ndo kitu ambacho hata shetani anafurahi. Unajua kinachomfurahisha shetani ni pale ambapo wewe unapambana na vita ambayo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kupambana na yeye, unaanza kupambana na watu. Unadhani kwamba watu ndo wabaya, kumbe adui ndo ameweka ubaya ndani ya watu. Badala ya kupambana na vita yako halisi, unaanza kupambana na mazingira fulani wakati mwingine. Sasa ni kitu ambacho shetani anafurahi. Kwa nini? Kwa sababu jambo la kwanza haupambani naye direct, moja kwa moja, lakini jambo la pili ni kwamba unapoteza muda wako. Unajikuta unatumia silaha zako zote katika vita isiyokuhusu, unajikuta unatumia nguvu zako zote katika mazingira yasiyokuhusu, na unajikuta unaupoteza muda wako, lakini vita ambayo unapambana nayo inakuwa vita sio halisi. Hakuna uhalisia kwenye hiyo vita. Sijui kama kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Na leo hii unaweza wewe mwenyewe ukachukua muda wako kadhaa ukatafakari haya maisha ambayo unayapitia, labda ukatafakari vitu ambavyo labda unakutana navyo kwenye maisha, ukatafakari vitu ambavyo ama changamoto ambazo labda unakutana nazo kwenye maisha. Ni kitu gani kimekuwa mlima kwako? Ni kitu gani kimekuwa changamoto kwako? Kuna dhambi fulani inaendelea kukutesa sana, wakati mwingine unatamani kuiacha unashindwa. Ni kitu gani ambacho kimegeuka mwiba kwenye maisha yako? Wakati mwingine labda ndoa imebadilika, wakati mwingine labda kazini mambo yamebadilika. As we speak, tunavyozungumza sasa hivi, kuna watu wamefukuzwa kazi, kuna watu wanacheleweshwa kupata haki zao. Bwana Yesu asifiwe sana, mishahara, fedha zao. Kuna watu kwenye biashara changamoto ni kubwa sana. Yale madeni ambayo walikopa ni kama kuna namna imekuwa na ugumu sana wa kurejesha, manake lengo la deni sasa linataka liporomoshe biashara yako. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza, lakini yote yametokana na sababu moja kubwa ambayo ndo shetani huwa anaitumia kuipiga. Kuna kitu shetani huwa anatamani kukipiga kwenye maisha yako, na anapofanikiwa hapo amekupata totally, amekupata mazima kabisa anapofanikiwa hapo. Nilikuwa nakusomea mara zote kwa habari ya neno linalosema mwivi haji ila kuua, kuchinja na kuharibu. Manake mkakati na mpango wa shetani tunajua kabisa anakuja kwa ajili ya kudestroy kitu kwenye maisha yako, anakuja kwa ajili ya kukill, to kill something kwenye maisha yako, anakuja kwa ajili ya kuangamiza kitu fulani kwenye maisha yako. Huo ndo mpango na mkakati wa shetani, huo ndo mpango na mkakati wa adui yako. Manake mpango wa adui anapokuja, hata kama anakuja kwa kukuchekea, hata kama anakuja kwa sura ya furaha, usijisahaulishe. Hata kama anakuja kwa sura ya tabasamu lote, usijisahaulishe. Lengo alilolibeba behind hiyo tabasamu, kitu alichokibeba nyuma ya tabasamu alilonalo, ni kuhakikisha ana destroy ulichonacho, anaua ulichonacho na kuangamiza kabisa ulichonacho. Si kama kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Haya mambo yote ambayo unayapitia kwenye maisha sasa hivi yana chanzo chake. Changamoto ambazo unazipitia sasa hivi kwenye maisha zina chanzo chake. Hakuna kitu ambacho kimetoka hewani from nowhere. Kila kitu kina asili yake, kila kitu kina sababu yake. Leo hii huenda usijue sababu, lakini nataka nikujuze sababu. Iko sababu ambayo nataka nikufahamishe ya kwamba kwa nini hayo yamekupata, kwa nini iko kitu kinakupata, kwa nini hayo mateso umekutana nayo, kwa nini hizo changamoto umekutana nazo. Ni vitu ambavyo natamani sasa nikufunulie macho yako ya rohoni, niweke uelewa wako vizuri uweze kutambua haya mambo, na hapa ndo utajua okay, kumbe kuna mlango fulani niliufungua. Kwa sababu okay, natamani tuingie ndani kidogo, wala hata tusitumie muda mwingi leo. Tuingie ndani kidogo. Kabla ya changamoto hiyo kukupata ama hiyo shida kukupata, mimi sijui ni kwenye eneo gani la maisha yako, sijui we unaelewa, labda ni afya, ndoa, kazini, uchumi, biashara, eneo lolote, mahusiano yako, sehemu yoyote ya maisha yako, we unaelewa. Kabla ya hiyo ishu kukupata na kuanza kukutesa na kusumbua maisha yako, nataka nikwambie kuna eneo fulani la kiroho shetani Alikuwa anapambana sana kukupiga na akakupata. Na kati ya maeneo makubwa ambayo shetani huwa anapambana na mtu aliyeokoka ili aweze kumpata, eneo la kwanza ni la maombi. Nimekuwa nikifundisha sana kwa habari ya maombi na namshukuru Roho Mtakatifu anatupa maelekezo. Kuna kitabu tunakiandaa cha maombi na uhakika kitakapokamilika kwa wakati mzuri kabisa kitakusaidia, yani 100%. Kuna vitu nimejaribu kuvianalyze vizuri, yani kuviandika kwa uelewa mzuri sana, vitakusaidia. Lakini kitu sehemu ambayo shetani anapiga ili akupate ni kwenye eneo la maombi. Maombi ni mawasiliano kati ya wewe pamoja na Mungu. Maombi, it is a connection kati ya ulimwengu wa halisi tunaoishi pamoja na ulimwengu wa roho. Manake when you pray, unapoingia katika maombi, manake unatengeneza mazingira ya mahusiano kati ya ulimwengu uliopo wewe na ulimwengu wa kiroho ambao ndio ulimwengu wa Mungu. Manake sasa mnaanza kutengeneza mawasiliano, communication. Kuna mawasiliano mnaanza kuyafanya. Hiyo ndo maombi by definition, simple definition. Maombi ni kuweka ruhusa ama kutoa ruhusa ya ulimwengu wa roho kuingilia kati jambo ambalo linatakiwa lifanyike katika ulimwengu wa mwili. Sasa shetani ili aweze kukupata katika mazingira yoyote huwa anatengeneza namna ya kupiga hali yako ya maombi. Inapigwa hali yako ya maombi. Hali yako ya maombi itakapopigwa, manake mawasiliano yako na Mungu yanakatika. Sijui kama unaelewa. Okay. Adui anapotaka kuvamia mahali, kuna vita kwa mfano inaendelea taifa kwa taifa, mahali kwa mahali. Adui anapotaka kuvamia na kuhakikisha anakupata vizuri kabisa, mara kadhaa huwa anatengeneza namna ya kukata mawasiliano, kukata mawasiliano. Yani kusiwe kuna connection kati ya sehemu moja na sehemu nyingine. Yani ubaki katika kisiwa fulani, ubaki katika mazingira fulani, ili aweze kukuataki vizuri, aweze kukushambulia vizuri. Kwa hiyo adui huwa anakata mawasiliano. Si kama kuna watu wanaelewa ninachokizungumza, watu ambao wamepita uaskari, wanajeshi, watu, kuna vitu viko wazi kabisa. Huwa kuna mawasiliano fulani yanakatwa. Mawasiliano tu hata ya simu ya kupiga, mawasiliano hata ya njia ya barabara, njia zinafungwa, boda zinafungwa, si unaelewa? Njia za ndege zinafungwa, njia za kwenye maji zinafungwa. Yani kuna namna mnajikuta mmebaki wenyewe. Sasa hapo ndo mashambulio yanaanza ya kuhakikisha yanawaangamiza. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa eneo ambalo adui anapiga zaidi ni eneo la maombi. Maombi ni sehemu nyeti sana, naweza nikasema, katika ulimwengu wa kiroho, ambayo huwa inamsaidia mwanadamu anayeomba, inamtengenezea mazingira ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Manake ule uwepo wa Mungu unapoondoka taratibu taratibu, unajikuta kuna vitu vinaanza kuingia kwenye maisha yako bila wewe kuelewa. Ndio maana leo naweza nikawauliza watu wawili watatu hapa, nikawauliza watu wawili watatu ya kwamba ile nguvu yako ya maombi ya awali iko wapi? Nguvu ya maombi ukiona imepungua, manake kuna kitu kipya kitazaliwa kwenye maisha yako. Madeni yatazaliwa. Nguvu ya maombi inapopungua, kuna dhambi itazaliwa. Nguvu ya maombi inapopungua, kuna magonjwa yatazaliwa. Nguvu ya maombi inapopungua, kuna shida fulani kazini kwako itazaliwa. Nguvu ya maombi inapopungua, lazima biashara yako itayumbayumba. Nguvu ya maombi inapopungua, watoto wako, ndoa, I'm speaking, nazungumza kwa habari ya mahusiano, hayatakaa sawa. Yote kwa sababu gani? Nguvu ya maombi imepungua ndani yako. Sasa haya ni madhara makubwa sana ambayo kwa mwanzo tunaweza tusiyaone, kwa picha ya awali tunaweza tusiyaone, lakini yamebeba madhara makubwa sana nyuma yake. Manake mwisho wa siku kuja kuondoa huu mzizi wa changamoto ni lazima urudi tena kwenye mzizi wa maombi, uanze kuomba kwa spidi. Wengi mmekuwa mkija madhabahuni mnaniuliza, mtumishi, kuna hiki kinaendelea, sielewi, nisaidie, nisaidie. Na nimekuwa nikiwauliza baadhi ya maswali kabisa. Siku hizi mimi nimekuwa nikiwauliza maswali. Okay, hiki unafanya, hiki unafanya, maombi unaomba. Nimekuwa nikiongea hivi vitu. Kama wewe umekuwa ukinitafuta hivi karibuni, unaweza ukaelewa kitu ambacho nakizungumza. Nimekuwa nikiwauliza baadhi ya vitu kwa sababu nataka nikusaidie mahali. Mimi sitaki tu nikupe maelekezo ambayo hayana msingi. Nataka nijue umefelia wapi, nataka nijue umekwama wapi, ili nijue naanza kukusaidia wapi, katika pointi ipi. Nijue kabisa, okay, kumbe wewe huwa uombi kabisa. Okay, nataka nianze kukusaidia hapa. Huwa unaomba lakini unahitaji tu support kidogo. Okay, nikusaidie hapa. Huwa unaomba lakini kuna ushauri unauhitaji. Okay, nikusaidie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine haya maswali ni kwa ajili ya kukusaidia, usije ukadhani mtumishi, mbona kama unisaidii, mbona kama kuna hiki na no, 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 no. I want to know, nataka nijue na kusaidia kuanzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzazi, lazima nielewe kabisa. Sitakiwi kukurupuka tu kusema naanza kukusaidia, naanza kukuombea, kumbe na wewe ni muombaji mzuri, lakini unachohitaji ni ushauri tu, ni ushauri tu. Unaomba sawa, lakini unahitaji ushauri tu. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Eneo la maombi likipigwa, kuna kitu cha kimwili kitazaliwa kwenye maisha yako. Biblia si iko wazi, inatueleza hatuenendi katika mwili, hatuenendi katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio wa ulimwengu huu. Manake kuna vitu vya ulimwengu vikianza kuzaliwa kwenye maisha yako, manake kuna mambo ya kiroho yameanza kushuka. Mambo ya kiroho kwenye maisha yako yameanza kushuka. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Nambari ya madhabahuni ni 0758 70 8804.
0758 70 8804 ni namba ambayo unaweza ukapiga simu, ukatuma ujumbe mfupi ama ukatuma voice note, na kuna namna tukaendelea kusaidiana. Sasa ni maeneo ambayo natamani niendelee kuyachambua vizuri. Tumeanza na eneo la maombi, kuna vitu vingine natamani niendelee kuviachilia kwako ili uweze kuelewa kiundani kabisa ya kwamba wewe ulipigiwa wapi, wewe adui alikupatia wapi. Kuna watu sasa hivi nguvu zenu za maombi zimeshuka, na nataka tu nikuulize wewe ambaye unanisikia sasa hivi na nguvu yako ya maombi imeshuka. Kama kweli nguvu yako unaona ya maombi imeshuka, kuna tabia fulani inazaliwa kwako. We ni shahidi, we ni shahidi, unajua kabisa nguvu ya maombi si unaona imeshuka. Kuna tabia ambayo sio nzuri inazaliwa kwako, inaanza kuzaliwa kwako, inachipua kabisa na inaendelea vizuri kwa sababu inamwagiliwa maji, inastawi, iko kwenye mbolea, inaendelea vizuri hiyo tabia, na mwisho wa siku inavyozidi kutengeneza mzizi, baadaye itakuwa changamoto sana kuja kutoka hapo. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kukushtua, nipo kwa ajili ya kukukumbusha, nipo kwa ajili ya kukupasha habari ya kwamba you have to badilika haraka sana, change, badilika haraka sana. Mabadiliko yako yanahitajika ya haraka sana, ya haraka sana. Rudi kwenye maombi. Kuna mtu anasema nilikuwa naomba sana, sasa hivi siwezi kuomba. Nifanye nini? What can I do? Nifanye nini? Nisikize nikwambie, mazingira ambayo haujisikii kuomba ndo mazingira ambayo unatakiwa kuomba, kwa sababu hapo ndo shetani anatafuta mahali pa kukuingilia ili aweze kukupata. Yaani pale ambapo unasema sijisikii kuomba, nataka kulala, sijisikii kuomba ni kama nimechoka, sijisikii kuomba ni kama hali ikoje, sijisikii kuomba. Yaani ile hali tu ya kusema sijisikii kuomba, hapo ndo unatakiwa uamke na kuomba haraka, kwa sababu ni alamu inapigwa katika ulimwengu wa roho ya kwamba shetani anakuzunguka, yupo karibu yako. Utakaposema okay, siombi, nalala, nimechoka, ndo pale ambapo shetani anafungua mlango anakuingilia. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Mambo ya kiroho yanataka awareness sana. Kuna mtu namsaidia. Mambo ya kiroho yanataka umakini sana. Mambo ya kiroho yanataka ujielewe na ujue ulimwengu wa roho unafanyaje kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unapopata uvivu katika jambo la kimungu lolote, manake shetani yupo around na kutengeneza huo uvivu ili utakapokubaliana na huo uvivu, yeye aingie kukutawala. Yeye aingie kukutawala. Mambo mangapi yanavurugika na kuharibika kwenye maisha yako? Tuzungumze kwa habari ya biashara yako. Ni mara ngapi sasa hivi inaenda mrama, vitu havikai sawa kabisa, lakini kuna mahali ulifeli na unanisikiliza sasa hivi, unaona biashara yako ni kama sasa hivi ya kawaida sana. Unanisikiliza sasa hivi, eneo la maombi ulikwama, eneo la maombi haukuzingatia, ulichukulia poa eneo la maombi, na ndio maana hata ndoa yako sasa hivi inapitia changamoto nyingi, na ndio maana masomo yako, mambo fulani kwenye maisha yako yanapitia changamoto nyingi. Why? Kwa sababu eneo fulani la maombi yako lilidorora, ulijisahau kabisa kwenye hilo eneo. Na Mungu akusaidie, ninakuombea Mungu akusaidie. Eneo la maombi ni pana sana, hili ni somo pana sana, na ndio maana nimesema kuna kitabu ambacho nakiandaa kwa ajili yako kitakusaidia, lakini natamani kwenye sehemu inayofuata nizungumze kwenye pointi nyingine. Hapa nazungumza kwa wale ambao wamepigwa kwenye eneo la maombi. Utajuaje umepigwa kwenye maombi? Utajuaje kwamba shetani amekuataki, amekuvamia kwenye eneo la maombi yako, amekuvamia kwenye hali yako ya kuomba? Ni pale ambapo hali yako ya kuomba inashuka. Zamani ulikuwa unaomba kweli, lakini sasa hivi unaomba lini? Unaomba saa ngapi? Unaomba muda gani? Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kitu ambacho unaweza ukajitathmini tu mwenyewe. Kama unaweza ukatathmini matumizi yako ya siku, ya wiki, ya mwezi, jaribu kutathmini na maisha yako ya kiroho. Unaona kabisa hali yako ya kiroho inashuka ya maombi, shtuka mapema, badilika. Adui anatengeneza mazingira kukupata, na akikupata huwa ni ngumu sana kukuachia. Mimi nakwambia ukweli, tupo kwenye nyakati za mwisho. Adui anachokifanya na yeye anatafuta watu wa kwenda naye motoni. Adui anachokifanya anatafuta watu wa kwenda naye kule kuzimu. Adui anachotafuta anatafuta watu wa kwenda naye kule kwenye maangamizo. Kwa hiyo akikupata adui, kuja kukuachia ni mtihani mkubwa sana. Inahitajika neema na msaada wa kipekee wa Mungu. Na ndio maana tusichezee dhambi, tusicheze kwenye haya mazingira. Tuwe makini watu wa Mungu. Roho Mtakatifu atusaidie. Ili neno la kila mtu. Roho Mtakatifu atusaidie. Roho Mtakatifu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. 0758 708804. Unapiga simu, unatuma message, voice note, ama unajiunga kwenye group la WhatsApp kama haupo WhatsApp. Kwa hiyo hiyo namba, na kuna namna tuendelee kusaidiana. Lakini pia YouTube channel ni Siri za Biblia. Make sure una subscribe kwa sababu mafundisho mengi tunayoendelea kuyaachilia huko yana msaada mkubwa wa kiroho kwenye maisha yako na yana mchango mkubwa wa kiroho kwenye maisha yako. Si ni sawa? Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Nimekukumbusha eneo la maombi na tutapata nafasi ya kuendelea mbele kidogo kabla sija shift na kukupeleka kwenye eneo lingine ambalo adui huwa anakushambulia ili aweze kukupata. Uchumi wako ukiona unaporomoka sasa hivi, adui kwanza alikushambulia kwenye maombi, ukaacha kuombea biashara yako, ndo maana umeingia kwenye madeni. Ukaacha kuombea ndoa yako, ndo maana ndoa ina migogoro. Ukaacha kuombea masomo yako, ndo maana unafeli. Ukaacha kuombea kazini kwako, ndo maana vita zinainuka. Kuna kitu uliacha kuombea, ukaondoa kabisa ule mzigo. Kuna mtu alinifuata juzi lini akasema, mtumishi, sasa yeye ilikuwa ni kwenye eneo la sadaka, nitakuja kufundisha wakati mwingine. Alipata kabisa Hali ndani yake ya kuwatolea sadaka wazazi wake. Si kama unaelewa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Ndo anakuja kuniambia too late. Anasema mtumishi, tangu sijui ni mwezi uliopita, tangu kipindi fulani nilipata mzigo ndani yangu, naambiwa nitoe sadaka madhabahuni kwa ajili ya wazazi wangu. Nilikuwa sielewi na nikapuuzia. As we speak sasa hivi mama yake anaumwa sana. Mama yake anaumwa, ni mgonjwa. Ndo ameshtuka sasa, anasema mtumishi, sasa nafanyaje? Ile sadaka niliyoambiwa nitoe sikutoa, na mamangu sasa hivi anaumwa sana. Listen to me. Unajua wakati mwingine mnatuwekea changamoto sana kati ya sisi na Mungu. Kwa sababu okay, I can pray, tunaomba na Mungu anakusamehe kabisa, anatengeneza, lakini unaona sasa vile ambavyo unaniingiza kwenye mgogoro wakati mwingine ambao hata haukutakiwa. Yaani nianze kuingia mbele za Mungu, kusogea mbele za Mungu, okay Mungu, unajua huyu alisikia sauti yako lakini hakuitii, sasa msamehe tu, fanye hiki, fanye hiki. We can do that na Mungu atakusaidia, atakusamehe kabisa. It is okay. Lakini sometimes ukisikia sauti ya Mungu, why can't you respond? Imagine leo hii sasa mama mpaka anaumwa, lakini ilikuwa ni sadaka tu ambayo ungeitoa labda ingemkomboa. Sasa kuna watu bado hawaelewi haya mambo. Unapoamshwa kuomba leo, wakati mwingine sio kwa ajili ya leo, labda kesho kuna vita utakutana nayo. Sasa hiyo vita unatakiwa uishinde leo kwa maombi. Maanake huyu ndugu angetoa sadaka kwa ajili ya wazazi wake kama alivyoelekezwa na Roho Mtakatifu, huenda mama yake asingepitia kwenye haya magonjwa. Lakini mama leo mgonjwa, anaumwa, ni kwa sababu tu kuna sadaka uliambiwa utoe alafu haukutoa. Unaelewa ninachokizungumza? Sijui kama tunaelewana vizuri. Mungu akusaidie sana. Ni mambo ya ndani sana na nitaendelea kulifundisha hili ili sote tuweze kukaa sawa. Bwana Yesu akubariki, nikutakie wakati mwema. Tutakutana kwenye ibada inayofuata. Shalom.